Wakazi na waumini wa kanisa la Thatha Catholic Parish ambapo mwendazake Kasisi Michael Maingi alikuwa anashiriki misa wamemtaja marehemu kama kiongozi mtulivu na mwenye busara. Aidha, wanataka uchunguzi uharakishwe na washukiwa kuchukuliwa hatua kisheria. Mwanahabari wetu Seth Olale alitembelea mji wa Thatha kupata maoni kuhusu mwendazake Maingi ambaye aliuawa kinyama.
Ibada katika kanisa la Katoliki la Thatha, kaunti ya Machakos, inaendelea kama kawaida. Lisilokuwa la kawaida hata hivyo ni mwendesha ibada waliomzoea Kasisi Michael Maingi hayupo tena. Hii ni baada ya mwili wake kupatikana takriban wiki moja baada ya kutoweka kutoka eneo hili. Waumini hapa bado wanamuomboleza.
Sasa tunasikia tumempoteza na tumempoteza mtu ambaye alikuwa anatufanyia kazi katika maroho zetu.
Mimi niliwahi fanya kazi na yeye zaidi. Pia tulikuwa na mpango mzuri, mpango wa kuenda maombi huko Nairobi, Resurrection Garden. Father Michael tulikuwa tunasaidiana katika mambo mengi katika kanisa.
Aidha, wanataka uchunguzi kuharakishwa kuhusu kifo chake.
Wale ambao walifanya kitendo hicho wafuatwe kwa njia yoyote, wakamatwe na tuwajue ni kina nani na wastakiwe kwa kufanya mambo kama hayo, kwa sababu tulipoteza father, tulikuwa tunampenda sana.
Kufikia sasa watu wawili wamekamatwa kutokana na mauaji hayo ya kikatili, huku familia ya marehemu ikiendelea na mipango ya mazishi. Ni hapa ndipo mwendazake Michael Maingi alisimamia misa kwa miaka 7 iliyopita. Alionekana hapa mara ya mwisho tarehe 8 mwezi huu. Kwa sasa waumini wanapanga kutembelea familia yake Maingi katika eneo la Tala. Seth Olale, NTV, Thatha, kaunti ya Machakos.